Mwenyewe naitwa Simon Jacob Mwapagata, maarufu kama Rado Maduhu Majanja. Tunategemea kuwa na tamasha kubwa ambayo tuna imani litakuwa la kihistoria baadaye katika vizazi vinavyokuja. Tamasha linafahamika kama Karibu Dodoma Festival ambalo tutaenda kulifanya siku ya tarehe 27 katika jiji la Dodoma, jiji ambalo linakuwa kwa kasi na spidi ya ajabu sana. Lakini kikubwa hasa ni kwa sababu ya slogan au ile moto ya mwaka huu, tunasema asante Magufuli. Na sisi kama Watanzania wazalendo tuna kila sababu ya kushukuru kwa mambo mazuri na ya kutukuka ambayo ameyafanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kuitendea haki miaka mitano Tanzania, lakini pia kwa kuwatendea haki wa Tanzania. Kwa hiyo tukaona si busara na tusiwe watu wa mwisho au tukaungana na misemo kwamba mtu anasifiwa baada ya kufa ama baada ya kumaliza muda wake. Sisi tumeamua kama timu, kama wanajamii, kama wadau wa maendeleo, moja kwa moja kwamba tutamsifia Mheshimiwa Rais akiwa hai, akiwa bado yuko on fire, akiwa bado yuko kwenye madaraka. Tamasha la Karibu Dodoma Festival, mbali na kwamba lengo kuu la mwaka huu ni kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, lakini kutakuwa kuna performance za aina tofauti tofauti, na hata mimi uwepo wangu hapa ninawakilisha karia ya wasanii wote walioko Tanzania, lakini pia tutakuwa tuna michezo mbalimbali. Kwa kifupi ni kwamba tamasha litaanza asubuhi na litaisha kesho yake asubuhi, na tunategemea, na ningependa hii niiseme mapema na kwenu na nyinyi ili tusije tukaachana katikati. Tarehe 27 nadhani ni after 2 weeks from now, sio? Kwa hiyo tunategemea kuwa na wasanii wa muziki kwa maana ya Bongo Flava, tunategemea kuwa na wasanii wa filamu, tunategemea kuwa na wasanii wa dini. Na asubuhi nimekuwa natoka kuongea na meneja wa dada yangu Rose Muhando, amekubali na amesema atafanya kwa ajili ya kumshukuru Mheshimiwa Rais. Lakini nimeongea pia na Boni Mwaitege, tunafanya Dodoma, hatujajua kama itakuwa ni uwanja wa Jamhuri na kuna uwanja mpya ambao wa michezo, moja kati ya miradi mikubwa mitatu iliyofanyika Dodoma ambayo imedhaminiwa na World Bank.
Chinangali.
Kuna uwanja unaitwa Chinangali ambao una michezo mingi. Tunategemea ukishazinduliwa tunaweza tukaunganisha nao, ama kama utakuwa bado tutafanya katika uwanja wa Jamhuri.
Kwa jina naitwa QS Joseph Boniface Mhonda, ni mkurugenzi wa makampuni mbalimbali ambayo yako chini ya QS Mhonda J Apex Group of Companies, ambayo mojawapo ni kampuni ya QS Mhonda J Entertainment. Lengo kubwa la kuwaomba waandishi wa habari tuweze kukutana leo hii kuzungumza na pia kuweza kuzungumza na Watanzania wote ambao walio ndani ya nchi na nje ya nchi, kuzungumza hata na watu wengine ambao sio Watanzania lakini pia wanapaswa kuelewa. Inatokana na kuguswa kwangu na timu yangu pia. Unajikuta kwamba katika shughuli za kila siku, mizunguko ya kila siku, unafanya shughuli zako, unajikutana na neno hilo hilo, jambo hilo hilo. Kuna mambo mengi yapo, lakini unakuta kwamba kuna jambo ambalo linajirudia mara nyingi ambalo sio la kawaida, na hilo jambo ni juu ya utendaji wa rais wetu Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, kwa jinsi ambavyo ameweza kujitoa kwa kiasi kikubwa na kuwa na utendaji wa hali ya juu uliotukuka. Dodoma imebadilika kabisa. Nadhani hata nyinyi wenyewe pia waandishi wa habari mtakuwa mashuhuda, Watanzania mtakuwa mashuhuda. Dodoma imebadilika kwa hali ya juu sana, lakini kwa kodi zetu hizi hizi, kwa jitihada zetu hizi hizi ambazo zilizopo na jitihada za Mheshimiwa Rais Magufuli kuhakikisha kwamba kazi inaenda vizuri. Kwa hiyo mabadiliko yamekuwa makubwa sana. Tukaona basi vizuri tukafanyia pale pale, na kama vile ambavyo ilivyokuwa kauli mbiu au nia ya rais wetu John Pombe Magufuli kuhamishia serikali kule Dodoma na mambo mbalimbali, basi tukaona vizuri pia tumsupport kwa hilo na tumuoneshe kwamba alichokifanya ni kitu chema kabisa na wala hajakosea kwa namna moja nyingine. Ndio kwa maana hiyo Karibu Dodoma Festival na vitu vingine ambavyo vitajitokeza hapo baadaye. Kwa hiyo niseme kwamba tuna sababu zote wa Tanzania kumpongeza rais wetu John Pombe Magufuli Na hata ninyi waandishi wa habari na Watanzania wengine pia tulione hilo pia ni jambo la msingi, ni jambo la muhimu, na serikali yake kwa ujumla, uongozi kwa ujumla pia umeweza kukopa mazingira, umeweza kukopa utaratibu ambao anaofanya. Kwa hiyo niseme tu kwamba kuna sababu za msingi za msingi za msingi na za hali ya juu kuhakikisha kwamba tunamsapoti rais wetu.
Kwa majina anaitwa Twalhata Ali Kakurwa. Kujenga zahanati na kuboresha huduma za afya kila pembe ya Tanzania imewezekana. Kila mkoa, kila wilaya unafikika kwa urahisi kwa barabara zilizotandazwa kwa gharama kubwa ya pesa, imewezekana. Na mengi na mengi na mengi anayoendelea kututendea. Hivyo tukaona ipo haja ya kutumia platform ya tamasha hili kumpongeza Mheshimiwa Rais, lakini pia kuwapongeza wasaidizi wake ambao kwa namna moja au nyingine wameonyesha uzalendo, wamekuwa wanyenyekevu kuweza kutafsiri maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na hatimaye tunaweza kuyaona haya kama sehemu ya matunda ya utawala wa Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli.
Kwa majina mimi ninaitwa Clarence Venance Chelesi, natokea Bodi ya Filamu Tanzania. Of course nimekuja kumwakilisha katibu mtendaji, kaimu katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania. Yeye ana majukumu mengine ya kikazi. Kwa hiyo labda kwa kifupi tu niseme kama walivyosema wenzangu waliotangulia kwamba ni kweli serikali ya awamu ya tano imeweza kufanya mambo makubwa ya kimaendeleo, mambo ambayo yanaonekana, tunayaona kwa macho, miradi mikubwa imeweza kutekelezwa. Kwa hiyo sisi kama Bodi ya Filamu ambao ndio tuna dhamana au tunasimamia tasnia ya filamu nchini, kwa namna moja au nyingine, kwanza tunapongeza hizi juhudi za wasanii, waigizaji mbalimbali kuona mambo mbalimbali ambayo yanafanywa na serikali na kutaka kuyasemea na kutaka kuyaonyesha na kutaka kuonyesha zile juhudi ambazo zinasemwa zinafanywa na serikali.